Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, kipindi changu cha leo ni sehemu ya pili ya mada niliyoianza wiki iliyopita, inaitwa a'radi adami al-intisabi wa tarqu ilaji, yani matatizo yanayopelekea mtu kukosa nguvu za kiume na njia ya kwenda kutibia. Kwa hiyo ni tunaelezea mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, hii ikiwa ni sehemu ya pili ya sehemu hiyo ya mada hiyo. Na mwanzo ya sehemu ya kwanza tuliona tatizo lenyewe namna gani lilivyo, lakini pia tunakuja sehemu ya pili hii tunaanzia kwa kichwa cha habari kinachosema man qad yuani min adami al-intisabe, ni nani ambaye anayetakiwa apatwe tatizo hili? Je, ni kijana au ni mzee au ni mtu mtu mzima wa makamu ya kati na kati? Lakini kabla sijaendelea nikwambie kwamba hapa chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri itakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kupata taarifa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Man qad yuani min adami al-intisabi, nani ambaye anatakiwa akutane na tatizo hili? Kumbuka na mnukuu mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi. Fanya marejeo huko utapata maelezo yaliyoelezwa huko. Anasema almushkil aljinsiya walanana tasbahu shai'a, kwamba tatizo hili la kijinsia, nguvu za kiume, linaenda mno sana na linasambaa sana kwa watu wengi, limeshika kasi sana kwa watu wengi kwa sababu za aina mbalimbali. Lakini pia nasema wujidati ba'd al-abhathi anna 40 aslumia min ar-rijali fi sanni al 30 ila 50 yuwajjihuna mashakil jinsia. Asema wanamume wengi sana watafiti wamefanya tafiti zao na wamegundua kwamba wanamume kuanzia asilimia 40 ya wanamume wote duniani basi ni umri wa miaka 30 mpaka 50 wanasumbuliwa sana na nguvu za kiume. Asilimia 40 ya wanamume wote duniani, kati yao hao wanasumbuliwa na nguvu za kiume ambao ni kuanzia miaka 30 mpaka miaka 50 wanaelekea katika ukosefu wa nguvu za kiume. Birraghmi min dhalika laysa sahiha anna haulai rijalu lan yastati'una mamarisatu ljinsia. Anasema birraghmi, pamoja na hayo, min dhalika laysa sahiha, kwamba si sahihi kabisa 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 kwamba ana haulai rijalu la yastati'una mamarisu jinsia, kwamba wanamume wote hawa hawawezi kufanya tendo la ndoa. La, wanafanya tendo la ndoa, lakini hilo tendo la ndoa wanalifanyaje? Yani ni yule mwanamume ambaye, ndio maana nikakwambia mwanzoni katika ile mada ya kwanza tukasema al-anana. Anana maana yake ni kukosa nguvu za kiume. Kukosa nguvu zenyewe za kiume zenyewe tunazozielezea hapa ni yule mwanamume ambaye anasimama, lakini usimamaji wake unakuwa ni waregerege, kitendo ambacho hata kama ataweza kulidiriki lile tendo na akishaachia zile mbegu za kiume na habari zake zinakuwa zimeishia hapo. Hapa ndio tunasema kwamba asilimia 40 ya wanamume wote duniani kuanzia wanamume wenye miaka 30 mpaka 50 wanasumbuliwa na tatizo hilo.
Iko katika hali ya namna hiyo. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kuliondosha kwa huruma yake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema lidhalika yuanuna min al'anana, watu hao lilladhina yuanuna min al'anana, wale ambao wanasumbuliwa na anana, yani huo ukosefu wa nguvu za kiume. Hunaka al'adida min al'ilajati almufid wallati tastati'u an tarji'a lahum almut'ata walqudrati ala mamarisi jimai kamil. Mwanachuoni anasema kwa hali kama hiyo zipo tiba nyingi sana na zipo tiba zenye kuleta yale matokeo yake mazuri kabisa, ambayo tiba hizo kama zikitumiwa vilivyo, basi mwanamume huyu zitamrejeshea mutaa, yani ile starehe yake akastarehe vizuri, walqudra, na ikamrejeshea ule uwezo wake ala mamarisi jimai kamil, katika hali ya kufanya tendo la ndoa lililokamilika vizuri kabisa. Huyu ni mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal ambaye ameeleza habari hizi katika kitabu kinachoitwa Tibbi Shaabi. Hebu fanya marejeo huko utapata namna gani alivyoeleza kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na ameeleza na tiba zake pia. Ndio maana na mimi nimekusanya tiba zake na nikaziweka katika packing hii nzuri kabisa na nikaipa jina inaitwa Mlingoti Chuma. Kwa hiyo wewe ukiona mada hii na ikawa imekugusa, naambie Sheikh Hamisi, nataka mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake iwe chuma. Yani unaenda kuwa chuma kweli kweli kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanachuoni anaeleza katika hali za namna hiyo. Lakini pia anasema asbabu adami iltisabe, zipi sababu zinazompelekea mtu akose nguvu za kiume? Embu baba yangu, kaka yangu, mdogo wangu, zisikilize hizi sababu. Ikiwa sababu hizi zimekutokea na hali hiyo ya kukosekana nguvu za kiume kwako zipo, basi jua sababu hiyo au hizo ndizo zilizopelekea wewe kuwa hali hiyo ulionayo sasa hivi. Lakini mama yangu pia ambaye wewe unasikiliza video hii, ikiwa mwenza wako anasumbuliwa na nguvu za kiume na sababu hizi ninazokutolea akawa anazo, basi jua ya kwamba sababu hizo ndizo zilizomfikisha mwenza wako hapo alipo. Sababu zenyewe ni hizi, mwanachuoni anazieleza Jasim Muhammad Jandal, anasema hunaka aladida min alasbab allati min almumkin an tuaddi ila anana. Anasema zipo sababu nyingi kabisa zinazopelekea au zinazokuwa ni chanzo kikuu kabisa cha mwanamume kupatwa na anana, kupatwa na ile kukosa nguvu za kiume, kuwa na mfumo jogoo. Mfumo jogoo unajulikana, yani jogoo akisha dandia tu kidogo tu ameondoka, yani ndo hapo ndo basi tena, yani katika hali za namna hiyo. Sasa mwanachuoni huyu anasema cha kwanza kabisa, amradhu muzmina, maradhi ya muda mrefu. Tatizo hili la maradhi ya muda mrefu, hebu lichunguze kwako wewe mwanamume, na hata wewe mama mchunguze mwenzako kama alishapata kuugua maradhi ya muda mrefu. Kivipi maradhi ya muda mrefu? Nisikilize, mwanachuoni anasema wahid min kulli rajulani maridani bisukari. Anasema katika wanamume wawili basi mmojawapo anaugua maradhi ya sukari. Subhanallah. Anaugua maradhi ya sukari. Na katika maradhi ambayo yanadumu kwa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu ni maradhi mojawapo ni maradhi ya sukari. Anasema yuani aidha mina mashakili jinsi, watu wa namna hii wanasumbuliwa sana na tatizo la nguvu za kiume. Muhafadhatina ala sukar almutawazina yusaidu fi taqlili min alkhatr almuanati min alanana. Kwa hiyo kwa mwanamume ambaye atakayefuata masharti ya kuweza kuilinda sukari yake katika mwili, basi huyu mtu anaweza kidogo akapunguza tatizo la kukosa nguvu za kiume. Lakini wale ambao walishakuwa chronic kwa ugonjwa wa sukari, watu hawa wana tatizo kubwa sana la maradhi ya sukari. Na ndio maana utamkuta mtu mwanamume ambaye anasumbuliwa na maradhi ya sukari anaye mke, ili aweze kufanya tendo la ndoa, sio kwamba eti mke ujitahidi kumwandaa mume huyu kwamba aweze kusimama, la, hiyo huwa inamtokea kwake kama bahati nasibu. Yani anakaa kwa muda fulani, anajikuta automatically kiungo chake kinahitaji kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo huyu mtu wa sukari inatakiwa hapo kwa hapo, yani mama njoo, yule bwana aweze kumaliza shughuli yake. Ukichelewa tu basi kiungo chenyewe kimelala na hawezi tena kufanya kazi nyingine yoyote. Ndio tatizo ya maradhi ya sukari. Na ndio mwanachuoni hapa anasema Amradhu muzmina. Tatizo la kwanza ni mwanamume kupatwa na maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu. Jiangalie baba yangu, mama yangu, mwangalie baba yangu hapo, kama alishawahi kupatwa maradhi ya muda mrefu, basi jua hilo tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume limesababishwa ni matokeo rasmi ya ugonjwa ambao aliyokwisha kuupata au alionao. Moja ya tiba ya kumrejesha mtu kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma ni dawa hii ambaye mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal ameeleza vizuri kabisa. Ni mwanachuoni wa tibi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ameeleza katika kitabu kinachoitwa Tibbu Shaabi, na wewe unaweza ukafanya marejeo huko na ukaona namna gani alivyotabahari mwanachuoni huyo, na mimi nikaweza kuzichukua zile dawa zake na nimekwisha kuzifanyia matibabu mara kwa mara na zimeonyesha majibu yaliyokuwa mazuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Niambie Sheikh Hamisi, na mimi hiyo mada imenigusa, nataka mlingoti chuma. Basi inshallah na mimi nitakupa utaratibu namna gani wa kuweza kuipata. Lakini katika hili nukta hii ya magonjwa yenye kudumu kwa muda mrefu, mwanachuoni anaendelea kuelezea, anasema amradhu idafiyya tastati'u an tusabbiba al-anana, maradhi ambayo yenye kudumu na yale ambayo yenye ya ukoo pia yanaweza kusababisha kukosekana kwa nguvu za kiume. Lakini pia akasema maradhi ambayo yenye kudumu, akasema hiya amradhul qalbi, mwanamume ambaye alishapata kuugua maradhi ya moyo, basi huyu ana tatizo kubwa kabisa la kuweza kupatwa na ukosefu wa nguvu za kiume. Wal awiyati damawiya, na yule mwanamume ambaye aliyepatwa na matatizo katika mishipa ya kutembeza damu katika mwili wake, na huyu naye ana tatizo kubwa sana la kuja kupatwa na maradhi ya ukosefu wa nguvu za kiume. Wabil akhsa tasallubu ash-sharayin. Lakini kitu kingine cha mwisho anamalizia kwamba hata ile kusinyaa kwa mishipa ya damu itembezayo damu katika mwili wake, hiyo nayo inaweza ikasababisha vile vile kuleta athari mbaya ya kuto kuleta majibu vile vile ya nguvu za kiume. Kumbuka, kiungo cha kiume kinahitaji utembeaji wa damu katika kiungo hicho. Kama damu itakuwa haifiki vizuri, basi kiungo hicho kitakosa nguvu ya usimamaji uliokuwa ni mzuri. Lakini pia kiungo hicho kama mishipa yake ikaingiwa au ikajawa na kulusturula, yani koresto au lehemu, pia kiungo hicho kitakosa nguvu kabisa. Moja ya suluhisho la tatizo hilo, nimekuletea dawa hii inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, kweli na mimi nilipatwa na maradhi ya muda mrefu, niliugua maradhi ya moyo, niliugua maradhi tatizo la mishipa ya damu, niliugua tatizo la mishipa yangu kuwa na shida. Kwa hiyo hiyo inaona ni moja ya sababu kunipelekea mimi kukosa nguvu za kiume. Lakini pia mwanachuoni katika nukta hiyo akasema amradhul kuliyi, wale ambao wanaugua maradhi ya figo nao pia wana asilimia 95 mpaka 100 kuweza kupatwa na tatizo hili la ukosefu wa nguvu za kiume. Je, angalie, jitathmini ya kwamba je, huna tatizo la maradhi ya figo? Lakini pia watasallubu almutaaddada, lakini pia anasema yapo matatizo mengi sana ambayo ni amradhu muzmina, nayo yamepangwa matatizo hayo katika maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu. Ikiwa kama ushawahi kuugua maradhi ya muda mrefu, hata kama sio haya niliyoyaeleza au maradhi mengineyo, tambua hiyo sababu iliyokupelekea wewe kufika kukosa nguvu za kiume, mojawapo tatizo ni maradhi hayo uliyopata kuyaugua katika maisha yako. Kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kuondosha tatizo hilo kwa kutumia mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Naambia Sheikh Hamisi, nataka mlingoti chuma. Lakini pia mwanachuoni anaendelea kusema katika nukta hiyo hiyo, anasema ta'thir ala tadaffuq ad-dami ila al-adwi dhakar wa tamna'u al-intisab an al-itharati al-jinsiyya. Anasema kushindwa kufika damu vizuri katika kiungo cha kiume, hivyo itapelekea kiungo hicho cha kiume kukosa uwezo wa kusimamia jambo husika na kuweza kufika itharatul jinsia, yani ile arujazim, yani ashakumsi matusi tunasema ile kufikia kilele cha mwanamume katika tendo lile la ndoa. Hiyo iko hivyo. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema sababu ya pili. Sababu ya pili inampelekea mwanamume kukosa nguvu za kiume ni hili, anasema namtul aishi, yani ile jiografia yako wewe baba ya kimaisha.
Hebu sikiliza jiografia yako ya kimaisha. Kama na wewe utakuwepo humu, basi jijue kwamba hiyo ni sababu ambayo ilikupelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Mwanachuoni anasema at-tadkhin. Anaanza kwanza na neno at-tadkhin. Tadkhini ni nini? Tadkhini ni wale wavutaji wa sigara. Yaani utamkuta kila sekunde pa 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 mimoshi, utasema yeye ndio treni. Subhanallah. Yaani huyo kwa siku ni pakti moja, pakti mbili amemaliza. Sasa mtu huyu wa namna hii lazima akutane na tatizo al-anana la ukosefu wa nguvu za kiume. Ili kukurudisha katika kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, jitahidi upate hii inaitwa, na mimi nimeipa jina hilo hilo, mlingoti chuma, na unaenda kuwa chuma kweli kweli biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia akasema katika mambo ya kimaisha haya nayo ambayo ni ya kwako wewe mwenyewe, ambayo pia hata hii uvutaji wa sigara inatakiwa ubadilike, uachane nayo. Ama kitu kingine anasema al-ikthari min al-mashrubati al-kahuliya. Kitu kingine ni utumiaji vinywaji vya alkoholi nyingi. Vinywaji vyenye alkoholi nyingi, hiyo nayo ni moja ya sababu iliyokufikisha hapo ulipofika ya kukosa nguvu za kiume. Tumia mlingoti chuma, itakurejesha vizuri. Ama sababu nyingine ya hii ya jiografia yako ya maisha, anasema wal istimali al-mukhadarati, matumizi ya mihadarati. Istimali al-mukhadarati, matumizi ya mihadarati ni tatizo kubwa sana katika maisha yako. Nalo hili tatizo la mihadarati kama uvutaji wa unga wanaita wenyewe, au utafunaji wa mirungi, sijui utumiaji wa vitu gani vitu gani, na mihadarati mingine, wengine wanatumia paka mafuta ya petroli. Hiyo hali haiwezi ikakuacha salama. Jipatie mlingoti chuma ili uweze kukaa vizuri. Lakini pia jitafakari maisha yako ya kawaida. Je, na haya upo nayo? Anasema waqad yatasababu aidha ad-darara liawiyati damawiya. Anasema vitu hivyo vinaweza kuleta maradhi katika mishipa ya damu. Mishipa ya damu inapopata tatizo, maana yake damu itakuwa haitembei vyema katika mwili wako. Kama damu haitotembea vyema katika mwili wako, maana yake kile kiungo cha kiume hakitopata damu kama jinsi inavyotakiwa. Na kama kiungo hakitopata damu kama inavyotakiwa, maana yake wewe unaenda kukosa nguvu za kiume. Subhanallah. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru kwa uwezo wake, subhanallah. Lakini pia mwanachuoni anasema wataqlilu tadafuqu dami lilqalbi. Katika hali ya namna hiyo kiungo hicho kitaenda kupungukiwa upatikanaji wa damu ndani yake, na hivyo baba huyu atabakia kuwa ni mfumo jogoo. Lakini pia anasema walwaznu zaida, vile vile kuwa na uzito uliozidi ni tatizo kubwa la ukosefu wa nguvu za kiume. Unamkuta mtu ana kilo 120, ana kilo 150, alafu unatarajia kwamba eti wewe uwe ni mlingoti chuma, bendera chuma. Haiwezekani. Fanya mazoezi, punguza mwili wako, lakini wakati huo tumia dawa hii inaitwa mlingoti chuma ili uweze kurudia ukiwa shababi. Kumbuka wakati tatizo lile lililosababishi linapotokea, hata kama utalibadilisha katika mfumo wako wa maisha, kumbuka tayari kiungo kimeshapata athari. Utabadilika, utaacha sigara, utaacha mihadarati, utafanya mazoezi, upunguze uzani wako, lakini tayari kiungo kimeshapata athari. Ili kukirejesha katika hali iliyokuwa nzuri, jitahidi upate mlingoti chuma. Lakini pia mwanachuoni huyu anaendelea kusema katika hali za namna hii, anasema wa adami mamaris at-tamarina riyadhiya, na vile vile mtu kukosa kufanya mazoezi, hilo ni tatizo. Kad yuaddi yani ila adami al-intisabi, hivyo vitu vinapelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Ama mwanachuoni akaendelea kusema al-ijraatu tibia, ama sababu ya tatu ni upasuaji. Upasuaji yani au kufanyiwa operation. Umefanyiwa operation wa utumbo, umefanyiwa operation sijui wa nini, vitu kama hivyo. Mwanachuoni anasema ilajati mukhtalifi mithlu ilaji sirtani, anasema moja ya tiba zinazowapata wanadamu, mfano tiba ya kansa moja, elburustata, au tiba ya prostate, au upasuaji kwa ajili ya prostate, au sirtani elmathana, au kupatwa tiba ya kibofu, ya kansa ya kibofu cha mkojo. Anasema ahyana yusabibani darara al-intisab wal aw'iyati ad-damawiyya al-muhitati bil-'adwi adh-dhakari. Anasema hivyo mara nyingi sana vinapelekea kuleta athari mbaya katika mishipa inayotembeza damu katika kiungo cha kiume, hivyo kumfanya mwanamume kukosa nguvu za kiume. Kama ushawahi kufanyiwa upasuaji na kadhalika, jitahidi upate dawa hii inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Kwa hiyo anasema, lakini kitu kingine anasema Kitu kingine ni upigaji wa masturbation. Yaani umejipigia masturbation mwanzo mwisho, usitarajie utakuwa na nguvu za kiume. Lazima nguvu za kiume zitaisha. Ili kuweza kurejesha mishipa yako iwe ni imara na yenye nguvu, basi jitahidi uweze kupata mlingoti chuma, bendera chuma. Kaja kuelezea sababu ya nne, na mimi ndio nitakuja kufungia mada yangu katika sehemu hii ya pili ya mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, ambayo kwa Kiarabu tumeita aradhi adami lintisabi wa tarqu ilaji, sababu zinazopelekea mtu kukosa nguvu za kiume na tiba yake ni ipi. Mwanachuoni anasema sababu ya nne ya kufanya wewe ambayo iliyokufanya leo wewe mpaka hii leo mke wako unamuona kama mwanamume mwenzio, iko hivi: tanawulul adwiya, ni matumizi makubwa ya madawa. Madawa gani? Naomba unisikilize. Anasema al-anana kad tahduthu kaatharu janibi al-adwiyati muhaddada. Anasema hanana au ukosefu wa nguvu za kiume ni jambo ambalo linalopelekea mtu kuja kukutwa na mambo mengi sana au matatizo mengi sana katika maisha yake. Anasema mithlu adwiyati mithlu adwiyati takhafudhu dhaghti dami, kama jinsi kutumia madawa ya pressure. Matumizi ya dawa za pressure zinapelekea kukosa nguvu za kiume, kupatwa na ile inaitwa al-anana. Lakini pia kitu kingine, adwiyatil iktiabe, dawa za msongo wa mawazo zinapelekea mtu kukosa nguvu za kiume, kupatwa na anana. Lakini pia wal adwiyati almuhdia, ama dawa zile za kustua zile tunaita kama zile Viagra. Yani mtu ili aweze kufanya tendo la ndoa mpaka atumie dawa za Viagra. Hilo ni tatizo kubwa. Lakini wapo wengine leo hii kuna madawa mengine nayo yamekuwa ni mtihani sana. Leo hii kuna dawa zinaitwa vumbi la Kongo. Sawa? Ile dawa vumbi la Kongo nalo ni tatizo vile vile. Lakini pia kuna dawa zingine ambazo ni za kuvuta kwa kama sigara vile. Eti mtu anaenda kuongeza nguvu za kiume. Hilo ni tatizo, huondoi tatizo bali unaongeza tatizo. Kumbuka mlingoti chuma inaenda kuondosha tatizo na inakuacha ukiwa sawa kabisa na imekutibia moja kwa moja. Si dawa mlipuko kwamba leo umejitibia kesho umerudia vile vile. La, hii inaitwa ni mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake ni chuma. Lakini pia mwanachuoni anaendelea kusema arrijalu alladhina la yulahidhuna bidayat العجز الجنسية في أنقاب تناول الأدوية يجب عليهم توجه إلى الطبيب المعالج. Anasema watu ambao wanaotegemea sana matumizi ya dawa, anywe Viagra ndio aweze kulimudu jambo hilo, sijui anywe apake vumbi la Kongo ndio awe katika kuwa namna hiyo, sijui avute ile sigara, sijui kuna sigara za nguvu za kiume hizo. Subhanallah, ni mtihani. Na mimi ninazo kama tatu hivi ziko kule, lakini siwezi nikampa mtu yoyote hizo. Yaani hiyo ukiivuta ni dakika 7 tu chuma kimesimama, lakini baada ya hapo ni hamna kitu. Hizo zote ni dawa zinazoleta athari mbaya. Hii inaenda kukutibia tatizo lako, inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nimealeta haya kwa mapenzi makubwa, kwa upendo wake la ilaha illallah, kwa kile ambacho alichojalia kuwa kifuani mwangu, na mimi nakitoa kwako wewe kwa mapenzi ya dhati kabisa, yani kwa kutanguliza dini na imani yetu ya Kiislamu, na wala isiwe ni ghushi za aina yoyote ile. Jipatie dawa hii inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Na haya yameelezwa na mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal katika kitabu kinachoitwa Tibbi Shaabi, na mimi nimeweza kukusanya zile tiba za alizoziweka pale na maelezo ya kutambua ugonjwa. Watu wengi wamenufaika kwa dawa hii na wamerudia kuwa imara, mpaka inafikia hata mke sasa anamuogopa mumewe kwamba sasa huyu sijui leo itakuwaje, maana mume amesimama vizuri kweli kweli, mke amefikia kilele mpaka kilele sasa kimeisha. Mashallah, na ni ya kudumu, sio kwamba ni jambo la mlipuko. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, wewe tu niambie Sheikh Hamisi, mada hiyo imenigusa, na mimi nataka mlingoti chuma, bendera chuma, na mimi nitakupatia hii kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, kabla sijakuaga nipende kukwambia kwamba Hapa chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri itakapotoka, basi wewe na mimi tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ni kuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.